Kwa takriban miaka 3, familia ya marehemu Elizabeth Ekaru pamoja na wanaharakati wa haki za binadamu wamekuwa wakisubiri haki kutendeka baada ya kifo chake mapema mwaka 2022. Na hatimaye Alhamisi wiki hii haki ilitendeka baada ya Mahakama Kuu mjini Meru kutoa uamuzi wa kesi hiyo na kumpata mshukiwa Patrick Nawit na kosa la mauaji ya mwanaharakati huyo. Kwenye uamuzi uliotolewa, Jaji Edward Mureithi alisema kuwa upande wa mashtaka ulitoa ushahidi wa kutosha wa kuonyesha kuwa mshukiwa Patrick Nawit alihusika kwa mauaji hayo kwa kumdunga kisu marehemu mara kadhaa.
For the reasons set out here, the court finds the prosecution has proved the charge of murder contrary to section 203 as read with 204 of the Penal Code.
Wakizungumza nje ya mahakama baada ya uamuzi kutolewa, wanaharakati kutoka kaunti za Isiolo na Meru walipongeza uamuzi wa mahakama wakidai kuwa wanaharakati wamekuwa wakilengwa kwa kufichua maovu katika jamii.
Na mama hapa hivi tunajua kwamba process ya court inachukua muda na ni unapata haki wakati mambo yako yote, evidence yako zote umeziweka katika njia nzuri.
Na tungependa kuencourage watu wengine wote wakiona dhulma za kijinsia zikifanyika kama hii waweze kuripoti kwa polisi na washikane kama community. Kama mnavyoona hawa mama wote wako hapa kwa sababu ya aliyeuawa Elizabeth Ekaru ambaye alikuwa mwanaharakati na pia alikuwa akishughulikia sana masuala ya wamama.
Mshukiwa sasa atasalia korokoroni hadi Septemba 5 wakati hukumu yake itakapotolewa. Clement Masombo, KTN News.